Brother Elmando bwana, mi kwanza niseme nashukuru, umenipa muda, tumezungumza mengi sana ambayo ni very positive kwa sanaa yetu, lakini pia na industry pia ya habari. Uzuri we ni kiraka, unacheza pande zote, ila naomba msaada tumalize jambo hili tu la mwisho. Hivi karibuni bwana, mapenzi yamekuwa na nguvu kubwa kuliko kazi. Lakini wale pia ambao wanashiriki hayo mapenzi wanasema hapana, hayatuharibii kazi kabisa. Kwanza nataka nijue kitu kimoja. Kumekuwa na notion moja kwamba huwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Though tunaona kina na Real wanaenda wanafanya poa kabisa na watu wengine kibao. Lakini issue ya juzi iliyojitokeza ya ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mwanzoni nikajua tu ni drama ambazo wanazifanya kina Esma kwa sababu Zuchu anasema anatarajia kuachia album na nini, nikajua labda ni showbiz. Lakini baadaye amekuja kuthibitisha Zuchu kwamba ameondoka kwa sababu inaonekana mpenzi wake yeye ni sehemu kubwa ya Zuchu kudharaulika. Kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz kumpandisha ex aliyekuwa naye, mwanamke aliyekuwa naye kwenye mahusiano zamani, yeye amechagua kama ni disrespect kwake Zuchu. Mbaya zaidi amemention kwamba radio station ya nyumbani ni kama inazungumza mabaya ya Zuchu pasipo kubalance story. So ana hasira na anasema wasimtafute. Neno moja kwa Zuchu, kama dada, kama msanii ambaye tunamtegemea, ni msanii mwenye rekodi kubwa sana kwa saizi kwa Tanzania mpaka Afrika Mashariki, kijana mwenye kipaji kikubwa sana. Kipi afanye zaidi katika kipindi hiki? Maana ishaanza anarushiana tena maneno mpaka na kina Harmonize, kina Posh Queen, kama yuko frustrated hivi.
No, alafu mwisho wa siku bwana, watu wasiamini sana maneno ya mtandaoni. I think moja ya watu ambao wana IQ kubwa sana ni Zuchu. Ni kama vile ninavyo mentionigi Diamond, Harmonize, Alikiba. Hawa watu wana IQ kubwa sana, kina Rayvanny. IQ zao ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza kuweza kuwateka watu even hata kimuziki, ina maana wewe una IQ kubwa sana.
Tunarudi pale pale.
Kwa hiyo mmoja wa wasanii ambao mimi huwaga na mention wasanii wenye IQ kubwa sana ni Zuhura. Sana, kwa sababu kwanza ameshajua namna ya kucheza na Watanzania. Akitaka kutrendisha jambo lake tu, anajua anaminya wapi. Unaelewa vizuri? Vingi sana vishazungumzwa, lakini sisi kwa sababu watu wengi wanapenda kureact sana mitandaoni, wanaamini vitu vya mitandaoni.
Ule ushabiki kindakindaki.
Even wao pia wameamua kuwachezesha watu vile vile. Oh, tumezingwana, nitaenda kumuomba msamaha anaishi. Bro, tusiamini sana vitu vya mitandaoni. Mimi ninachotaka, kwa sababu mimi ukinieleza hivyo, mimi kwanza ndo umenifumbua macho. Kwa sijui kama kweli Zuchu kaondoka. Lakini wewe ndo umemfumbua, na kama wewe unaweza ukaamini kwamba Zuchu anaweza kaondoka eti kamwacha Diamond kwa sababu tu kampandisha Sara ambaye ana miaka zaidi ya 10 na kitu hajawahi kuonana. Wewe unaweza ukaamini hicho kaka? Usiamini sana vitu vya mitandaoni.
Na ndio maana nitaka kusema Zuchu kafikiria nini? Kwamba anaamini huyu anaweza kaja kumpokonya nafasi yake.
Siamini Zuchu tu, mimi naamini Zuchu ameamua kucheza na akili za Watanzania tu. Kuna jambo linaandaliwa. Yaani pale Zuchu ameamua kucheza kwa sababu there is no point bro, eti ameondoka kisa Sara. Hapana. Hiyo sio kweli. Hiyo ni vitu vya mitandaoni tu. Ambao mimi naamini kabisa yeye ameamua tu kuwachezesha watu vitu vya mitandaoni. Na I think kitu ambacho mimi kinikujia akilini, sometimes bwana watu watakuja kunitukana tena. Kitu ambacho mimi kilinijia akilini, kwa nini Zuchu alifanya hivi? I think alikuwa anataka kuiondoa attention ya Harmonize na Diamond.
Na okay.
Yes. Yani mimi ndo baada ya kuona kuichunguza sana kuona hakuna point ya Zuchu kusema eti kaondoka sio nini. Kwa nikagundua okay, inawezekana Zuchu alikuwa anataka upepo kuiondoa. Sio kitu kibaya.
Yeah.
Kwani kuna ubaya gani?
Kwa nini mimi nibaki nisizungumzie?
Yes, kwani Zuchu kakosea? I think na yeye ndo amevunja hiyo.
Na kweli?
Yes, nani anazungumza?
Kwa sababu ishapotea tayari ya Diamond Platnumz na Harmonize haipo.
Potea. I think ilikuwa ni kutafuta status namna ya kuiondoa ile. Sababu pia ilikuwa anamvunjia heshima Diamond na nini, kuonekana wanabishana. Diamond sio mtu wa hivyo kaka. Yaani kabisa alikuwa yeye Diamond ndio anakuwa confidence sana akibishana na Alikiba.
Yeah.
Sababu ni mtu ambaye tunaweza hata tukakaa tukashindana 1v1, one nyumba ninayo, wewe unayo, nini na lebo nayo, wewe unayo, nini nayo, unaelewa? Radio ninayo, wewe unayo, unaelewa? Yes.
Level hizo.
Yeah. Kwa I think ilikuwa inatafuta namna ya kuiondoa hiyo na imewezekana. Unaelewa? Alafu Harmonize ndo mwanzilishi unajua? Harmonize unajua mchokozi sana. Yaani Harmonize ni mtu wa kuchonga vitu kwa sababu pia anapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba watu wasiamini sana vitu vya mitandaoni. Kwa sababu wewe mwenyewe ukikaa ukitumia tu akili yako unachunguza. Haina hiyo. I think Esma
Kuliko hata mengi yaliyowahi kutoka.
alikuwa anatafuta tu namna ya Make attention na nini, Zuchu na album inakuja and stuff, lakini kusema eti kaondoka kwa sababu Sara kapandishwa kwenye stage na Diamond.
Na Esma ni marafiki sana na Zuchu.
Yes, ndio maana nakwambia hapana. Kwa nini hajamtukana Esma? Haya, ndio wewe ujue hiyo kwamba ni vitu vya mitandaoni tu kaka. Yes, na pia mimi nilichoona yeye imesaidia kuvunja ile battle ya Harmonize na Diamond. Yaani yeye baada ya kututiti kuja na vitu vyake vile ndio vikasaidia watu hao wakasahau kwamba yo kumbe Diamond Harmonize naye kaingia wala hajui.
Mwingine. Ana ameingia kichwa kichwa.
Yes, yeye Harmonize kaingia, lakini kumbe inawezekana watu wametafuta namna ya kumuondoa kwenye ile battle lake na Diamond. Zuchu katafuta namna kaitoa chap, watu wakasahau. Kwa watu wakahamia sasa hivi kila mtu anasubiri Zuchu anajibu nini, Harmonize anajibu nini. Ho kinganga kinganga kinganga, unaelewa? Oh, stuli stuli, ndio vitu ambavyo vina trend sasa hivi. Kwa hiyo ila Big amekuwa yuko safe. Yes, kwa hiyo ni mimi nilichoelewa ilikuwa ni hiyo point. Wala hakuna haja kumwambia nimwambie nini Zuchu. Zuchu anajua hii biashara kaka. Alafu yuko na master. Yaani Diamond ni master kwenye hii biashara.
Ni hizi mambo.
Yaani wewe unaenda kumwambia ni Diamond kwa sababu ile ni biashara yake. Diamond anaheshimu sana biashara yake sana. Kwa hiyo Zuchu mimi sina cha kumwambia kwa sababu mimi naamini hivi ni vitu vya mitandaoni. Yuko sahihi Zuchu. Zuchu ni wafanya biashara kaka.
Bro, naweza nikasema mambo umenifungua macho hapa kwamba regardless Zuchu Diamond anaweza kumshukuru zaidi pia Zuchu kwamba katumia akili kulinda pia brand ya bosi wake.
Hiyo ni biashara yake kaka. Ile ni biashara ya Diamond bro. Unaelewa vizuri?
Baadaye sasa unamwattack Diamond kirahisi hivi as if
Yes, na wakati sisi tupo watu wake wa karibu. Yes, hiyo ni biashara yake. Kwa hata kama akifanya hivi it's right. Yuko sahihi sana Zuchu. Kwa hiyo yani mimi nilichoona pale, yeye Zuchu kafanya kitu sahihi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara kaka. Hakuna biashara isiyopenda kelele. Yaani Zuchu yuko kwenye misingi ya biashara. Biashara lazima uipigie kelele as long as hauvunji sheria za nchi. Sheria za nchi unazizingatia, tunafanya biashara. Hiyo ni biashara. Na umeona watu walivyoigeuza, eh? Watoto wa baba moja wanagombana.
wanagombana.
Unaelewa eh? Kwa hiyo
Kwa Chibu kabaki pale as a father.
mimi na watoto wengi na watoto wakubwa tu, kwa nini mimi baba yenu anatukana wenyewe mmetulia tu? Unaelewa zile? Na nani ana uwezo? Mbosso sio vitu vyake.
Tena kabisa na mitandao.
Lava Lava sio vitu vyake. D-Voice sio vitu vyake. Nani ana uwezo wa kufanya hivi? Zuchu hebu ingia.
Wewe
Kwa hiyo Zuchu kaingia kamaliza kila kitu. Kwa hiyo Harmonize kaingia mkenge bila yeye kujua. Kaingia na battle na Zuchu. So watu sasa hivi wanaanza kumention level ya Harmonize ni Zuchu.
Harmonize na Zuchu.
Unaelewa sasa ilivyo kwa biashara ilivyo. Akili sana. Kwa hiyo unahitaji uwe na master sana kuelewa hii inayoendelea. Tuelewa bila kuwa master, na mimi nakwambia Diamond ni master wa hivi vitu.
Yes.
Unaelewa ndugu yangu? Master wa hivi vitu. Angekuwepo Rayvanny kwake, ungeona Rayvanny angeingilia.
Yeah.
Unaelewa? Lakini kwa sababu Rayvanny hayuko kwake na mtu mwenye nguvu Zuchu. Unaelewa vizuri? Yes, point ndio hiyo hapo kaka.
Tuna mambo mengi sana ya kujifunza. That's why I do appreciate you, bro. Chochote ambacho ungependa kuzungumza, naamini kupitia Hatua TV leo unaenda kupata mfuatiliaji wako mpya, unaweza kupata shabiki yako mpya ambaye naamini atatamani kukufuatilia zaidi na zaidi, si Hatua TV peke yake. Kwa wale ambao hawafahamu namna kumpata Elmando kirahisi zaidi.
Mi bwana naitwa Elmando. Mimi naitwa Elmando _TZ. Ni mfanyakazi wa Bongo 5. Yeah. Kwa hiyo kunipata rahisi kwenye Instagram pale, mimi naitwa unaweka LEL_Mando_TZ, unanipata rahisi sana. Yes, kitu ambacho labda nataka nimalize mimi kuambia watu kwa watangazaji sorry, kwa watangazaji, kuwa wewe, fanya kile unachojua, fanya kile unachokiweza. Kama unaweza kuchambua, chambua. Kama unaweza kutangaza, tangaza kwa seli yako, kuwa wewe, kuwa mbunifu. Unaelewa? Lakini kwa wasanii wazingatie professionalism. Wasanii wengi wanafanya kazi na watu ambao sio professional. Ndio mwanzo kuona wasanii wengi wana struggle sana kwenda nje. Diamond alifanikiwa sana kwa sababu alikuwa na watu ambao ni professionals, ma manager, Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK. Wasanii wengi wana struggle kwa sababu wanashindwa kuajiri watu professionals kwa sababu ya hela, ugumu wa kimaisha. Alikiba alienda mbali sana baada ya kufanya kazi na Seven, which is ni professional yake. Kwa hiyo nazingatia mimi unachotaka kusema kwamba wawe professional, wazingatie tu professionals za watu, watawasaidia sana. Kama ni issue ya kisheria, ajiri mwanasheria. Kama ni issue ya kamera, ajiri cameraman. Kama ni issue sio ya manager, ajiri manager. Kama ni issue sio ya bodyguard, ajiri mtu ambaye ni professional yake. Kwa hiyo kama ni issue ya marketing, ajiri mtu wa marketing. Tusifanye sisi kila kitu.
Tuzingatie professionalism. Ukija kujua timu ya Wizkid au Burna Boy ana watu karibia 200. Wote kawaajiri. Kuna watu wa bendi, kuna manager, kuna watu wa marketing, kuna watu wa branding. Unaelewa? Watu karibia 200. Akina Wizkid wana watu wengi sana. Sasa why sisi tusifanye hivyo? Mimi na mimi tunaweza. Even kama hatuwezi kuiga kina Wizkid akina nani, tumwige hata Diamond tu. Sio kitu kibaya kuiga kaka. Tumwige anavyofanya kazi na watu wake, ana cameraman, sio anampiga picha na DJ wake, ana manager, ana nini, tuige hata pale tu. Kwa mimi ninachofanya kwa wasanii tuzingatie professionalism, kwa watangazaji tuwe sisi, tuwe na kitu chetu sisi. Njoo na kitu chako. Mimi nilikuja na uchambuzi huu. Si unaelewa? Na wewe naamini una kitu chako. Njoo na kitu chako, kipresenti, wape watu watakipokea tu. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema kwa vijana wenzangu.
Shukran sana bro. Njoo na kitu chako, mimi ni kitu ambacho naweza nikakiamini. Ni maneno ya Almando. Mpaka anakwambia amefanya vitu vingi na amepitia mambo mengi pia. Utakayependa kujifunza chukua hili ishi nalo, lakini kama unaweza ukahisi, we always playing, keep on playing bro. Hii ni Hatua TV with you everywhere.